Okay, ilikuwa Mwakinyo ni familia, ni ndugu yangu, ni family friends hivyo. Akija Dar es Salaam, popote Dar es Salaam hii hawezi kula sehemu zaidi ya hapa. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo baada ya kula mara nyingi huwa tunapenda kuongea. Ni mtu ambaye sio anakuja kama mteja, atakula, atamaliza, atalipa, then tutakaa tutaongea. Kwa hiyo katika wakati tunaongea aliingia mdada na mkaka. Lakini yule kaka alivyoingia akaniambia, ah, ni wewe kweli ninayekujua? Nikamwambia umeniona wapi? Akamfuata yule dada yukuja naye, sasa ndio huyu? Akamwambia yeye ndio huyo. Kwani wewe umemwona wapi? Sasa namuonaga kwenye TV nikiwa Kigoma. Sasa Hasani alikuwa amevaa kofia ameishusha. Baadaye akanyanyuka. Kunyanyuka yule akatoka alikotoka. Huyu ndio yule bondia. Mimi nampenda. Akamshika. Akaanza kumshika hapa kwenye t-shirt. Then akashuka, yani kama huyu ni kweli, yani kwa sababu Hasani alikuwa ameweka mguu juu, akachukua mguu wa Hasani akawa anapangusa kile kiatu. Hasani akamuuliza umekipenda? Akamwambia, yani ni kama alikuwa haamini. Akamwambia, ah, usije ukanipiga. Akamwambia hapana, mimi nakuuliza umependa kiatu? Kama umekipenda mimi nakupa. Sasa yani unajua sijui alikuwa so excited akawa hajibu. Hasani akavua kile kiatu akampa. Mimi swali la kwanza nilimuuliza, utatembeaje peku? Manake mimi viatu nilivyokuwa navyo ni vya kike, siwezi kukupa wewe uvae. Sasa wakati anafanya kile kitu nikajikuta kinaniingia, nikamwambia mimi na rekodi na nitapost. Akaambia sha usiposti. Nikamwambia mimi nitaposti kwa sababu aliyeshika kamera sio wewe, nimeshika mimi. Afu hichi ni kitendo ambacho sikukitegemea. Yaani nilikuwa namuuliza tu wewe utatembeaje? Kwa utatembea peku? Nahisi umeelewa dhumuni langu la kumuuliza hivyo kwamba yani Hasani ni star. Then hakujali ustar wake, akaona bora amfurahishe yule lakini yeye atembee. Amini Mungu na Mtume, baada ya kile kitendo kukifanya, yani yule kaka alifurahi, lakini wakati anapewa bado viatu akawa haamini, akahisi anaitwa apigwe. Sasa sijui Hasani akionekana muonekano wake ni huo au ni vipi. Basi Mungu usia thumani kweli, amempa tu vile viatu, akaja mtu ambaye anamfahamu Hasani. Vipi fresh? Mbona una viatu? Akamwambia hamna. Na nini, nimempa tu mtu. Basi akamwambia naomba nikakushusha unapokaa. Kwa Hasani alitoka hapa mpaka kwenye gari peku. Nikamuuliza sasa, ulivyofika waja kushangaa? Akasema walinishangaa lakini nahisi walishindwa kuniuliza. So hivyo ndio ilivyokuwa.
Okay, kuna ambao wanamchukulia Mwakinyo kama mtu fulani ambaye anadharau sana, unaona, anajiona, anaringa. Hiyo una sababu ushikana naye karibu ni familia. Unaizungumzaje?
Mwakinyo sijui kama nitakuwa napatia. Mwakinyo mara nyingi mimi namfananisha na Ali.
Alikiba.
Yes. Kidogo kuna vitu fulani hivi wanafanana. Mwakinyo yuko hivi, ni mtu ambaye yuko hivi. Alafu Hasani kama hataki umzoee, hautomzoea. Yaani Hasani si mtu wa kuzoeleka mpaka amue yeye kwamba sawa nimekuruhusu tuzoeane. Kwa hiyo nahisi ile lifestyle anayoishi nayo wengi wanaijaji kama dharau. Unajua, usimruhusu kila mtu akakujua, usimruhusu kila mtu akakuzoea, kutakuwa hakuna heshima. Kwenye maisha lazima kuwe na mipaka. Sasa sisi tuko baadhi tunapenda ile kumzoea kila mtu. Watu wengi washazoea vurugu vurugu, yani mtu yule mwenye makelele. Hasani si mwongeaji, lakini akikupa lile neno lake litaishi kwenye nafsi yako, litakusokota miaka nenda miaka rudi. Na mara nyingi mimi nikiwa naye, yani utanikuta kuanzia nafika, baadhi ya wateja wanajua, nitacheka mpaka namfukuza. Afu naambia hivi, Hasani, kwa nini watu wanahisi wewe unadharau? Yani yuko hivyo. Kama nikupe mfano mmoja, kama jana usiku tumekaa hapa na mume wangu, tukaondoka tukaenda nyumbani. Tumekaa nyumbani, sijui tunaonyesha nini kwenye simu. Nashangaa tu mlango umefunguliwa, mtu akabweka kama mbwa. Nageuka hivi, Hasani. We vipi? Umekuja lini da? Imekuwaje mbona umekuja kwangu hujasema? Kwa mpaka ameamua kufanya hivyo, that means anakuchukulia kama Familia. Ndio maana nasema hawezi kuzoeleka mpaka amue wewe akuzoee. Yes.
Kwa swali hilo.
Sawa. Kuna moja ya posti umesema kwamba mume wako hakuchagui timu ya kushabikia japo yeye anaichezea Singida. So ungetamani labda siku moja labda kuja kumuona akichezea timu gani katika hizi giant mbili hapa Tanzania?
Kiukweli comment ilinikosti ile, niwe tu muwazi. Baadaye nilipigwa biti hilo, lakini najua mkate hauwezagi kuwa mgumu mbele ya chai. Ananisikia?
Takuwa nakusikia.
Mimi kiukweli katika vitu ambavyo natamani na ninamuombea mume wangu kila siku, napenda kumuona awe kwenye kazi bora ambayo itamkidhi mahitaji yake. Sina mamlaka ya kumchagulia kwa sababu nitakaposema namhitaji awe timu fulani, that means kwamba kuna wengine wanaweza wakahisi hapana. Kwa mimi popote atakapoenda, sema tu nawaza akienda timu moja, mimi navaaje ile jezi?
Timu gani?
Ushaijua wale wazee wa
Wa 5G.
nitavaaje ile jezi mimi namwangaliaje yule mwanaume? Kila siku namwambia mume wangu, mimi nakutakia kila la heri, nenda timu yoyote utakao kuchukua, lakini sasa swala la jezi pale itabidi tu anikubalie nibakie tu kwa mwananchi. Nitamsupport aende, lakini kushabikia ndio ngumu. Na ninaongea hivi kwa sababu yuko pale ananisikia. Kwa hiyo I hope mume wangu, I hope haitasumbua. Yaani wewe mfano umesajiliwa Simba afu mimi uniletee jezi, utanisamehe? Nitabakia tu kuvaa jezi ya Yanga. Nimekwambia mume wangu anaga shida.
Umeridhia hilo? Umeridhia hilo kabisa.
Hana shida huyu. Hana shida. Kuna swali lingine?
Nini ambacho unaenjoy sana yani kutoka kwa mume wako, yani una furaha sana? Hata kitu
Kitu ambacho na enjoy kutoka kwa mume wangu ni akili zetu.
Zimeendana.
Nimepata mtu wa kufanana naye. Nakwambia ukweli, mimi sipendi yule mtu ambaye yuko serious kwenye maisha. Sijui ameingia huyu mume wangu huyo, pika. Yaani huyu bwana, ukitukuta sio rafiki yangu anacheka. Anajua. Yaani sisi mpaka tukwambie bwana, au kwa sababu tunajulikana, lakini otherwise usipo unaweza kusema hawa ni mtu na mshikaji wake. Yeah, ndio tunaishi. Mimi na enjoy hivyo kuishi naye hivyo.
Neno lako moja kwa wale ambao wanaomdm sana Insta, labda wanataka kukuibia chuma yako.
Alafu huwezi amini hakuna wanaomdm.
Kweli?
Yes, kwa sababu akaunti yake na irani mimi, akaunti yangu anarani yeye. Kwa sijawahi kubahatika kukutana na message za hivi. Otherwise labda akiwa singi. Lakini sasa na irani mimi sijawahi kukutana na vitu kama hivyo.
Sawa, kuna wanaume ambao hawapendi wanawake zao kuwa karibu na marafiki wa kiume.
Yeah.
Wewe ni star, una rafiki wa kiume, mtu kama Hasani unasema ni rafiki yako, familia kabisa.
Hasani si rafiki, ni familia.
Ali labda kwake yeye anachukuaje anavyoona pengine una hao watu karibu? Haoni wivu labda kuona unafamilia
Mume wangu ni mpole sana, lakini yuko smart sana kichwani. Yaani anakwambia hivi, mimi nikidoubt jambo basi ujue aliko sawa. Sasa katika hao wote ambao nimemtambulisha kwake, hajawahi kuingiza doubts. Ni kwa sababu urafiki wangu mimi na Ali haukuwaga kwenye kificho, ulikuwa wazi. Mimi na Hasani hatuko kwenye kificho, tuko wazi. Na kiukweli yeye anajua mimi marafiki wa kike sina. Huyu ninayeambia ni rafiki yangu ni mke wa mdogo wangu wa kiume, anaitwa Razaki Buheti, ndio mwenye mke huyo.
Nini kimefanya wapunguze marafiki wa kike hasa katika maisha yako?
Kutendwa. Kutendwa, alafu nimejifunza vitu.
kampuni yako, kuna vigezo ulikuwa unajiwekea labda ili unipate kwenye kampuni yako kutangaza bidhaa milioni 1, milioni 2, milioni 3. Wewe vigezo vikoje kwa kampuni kuja kufanya kazi na wewe, waga unazingatia nini hasa, lakini pia gharama zikoje?
Ili ufanye kazi na mimi, cha kwanza mimi nazingatia ubora wa kile kitu, kwa sababu Nahofia sana kufanya kazi na mtu alafu kukatokea matatizo atasema kwamba niliona Esha alifanya. Umeelewa vizuri eh? Lakini kwa sababu sasa hivi siko peke yangu, niko kwenye ndoa, mara nyingi nikipata kazi huwa naongea na mume wangu. Zimekuja nyingi, natamani nizitaje ila siwezi. Ila zimekuja kama kazi tatu tukazikataa kutokana na vigezo. Lakini mara nyingi huwa napenda kushirikiana na mume wangu. Kwenye swala la bei, kuna ambao hata na wengine nafanyaga bure. Mimi huwa siangalii, yani ni mtu ambaye naangalia leo nipo, kesho sipo, ama tunahitajiana vipi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inategemea, if you do me, I'll do you. Ukinitreat vizuri nitakufanyia kazi, nitakutreat vizuri. Mimi sio yule mtu wa kusema kwamba milioni 7, milioni 10 sijui kuna kiwango fulani yani ni sana bure. Mimi naweza nikasema ni kama bure.
Aha.
Yeah.
Inakupa picha gani? Kwa sababu unajua mjini kuna wafanyabiashara wengi maarufu kama wewe, wanauza chakula kama wewe, lakini leo hawa jamaa wamekuja kufanya kazi na wewe, inakupa picha gani kwako hasa?
Labda mimi ni bora zaidi kwenye uhitaji wao. Ndio picha inayonijia. Tuko wengi tunaofanya biashara, lakini nahisi hii biashara imeniona mimi ni bora. Yaani hii bidhaa imeniona mimi ni bora zaidi. Kwa hiyo ndio picha halisi mnayoiona.
Naitwa Hashim, natokea kampuni inaitwa AJ and Sons Enterprise Limited. AJ and Sons tunahusika na masuala ya food products. Tuna supply food products ikiwemo kama unavyoona juice, unaona tuna coffee, tuna ice coffee, tuna juice za watoto, tuna hizi basil seed na tuna hizi za can flavor tofauti tofauti. Hizi ni juice asilia za matunda kabisa ya asili ya kulimwa na wakulima, zinatokea Vietnam. Hawa watu sisi tuna mkataba nao, zinatengenezwa kule, sisi tunazi-import hapa Tanzania, tunaziregister na tunazi. Lengo la kuchagua Vinat ni kwa sababu ya umuhimu wake kwa binadamu. Yaani yale niseme protein zote au vitamini zote za kwenye matunda tunazopata kwenye matunda ya kawaida humu zipo kama zinavyotakiwa kuwepo, na vile vile kama hizi basic seeds zinasaidia sana kwenye masuala ya joints wanaojua. Kikubwa tumebase sana kwenye afya, afya na masuala ya maokoto. Na ndio maana tumemchagua Bi Aisha. Bi Aisha kachaguliwa kwa sababu tunahitaji kupenetrate through kwa kina mama, maana mama ukimgusa ndio umegusa society automatically. Utazunguka, utafanya vipi, lakini lazima urudi nyumbani, una mkeo, mkeo ni manake mama wa watoto wako. Kwa hiyo basically tunaangalia afya, ladha tamu zinasisimua, na kwa mataifa wenzetu zishafanya vizuri, Marekani, UK, sasa hivi ndio zinataka kuingia Afrika. Kama Mungu atajalia, tutaenda advance kiwanda tukiletea hapa hapa, makubaliano ndo yanatufikia hatimisho. Kwa hiyo tumemchagua Bi Aisha kwa sababu ana theme ya mama na yeye ni mpishi, kwamba chochote cha kupitia mdomoni kupitia yeye kinaweza kasikika vizuri zaidi kuliko kachukua mtu ambaye hahusiani na masuala ya chakula wala masuala ya drinks. Yeah. Karibu Bi Aisha.
Asante. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Habari zenu? Sidhani kama kuna wakubwa hapa kuhitaji shikamoo. Haya, shikamoni. Kwa jina naitwa Esha Salim Buheti, lakini ukiniita Mrs. Hamadi Waziri Tajiri nitafurahi zaidi. Mimi ni msanii wa filamu na tamthilia za Kiswahili, lakini kwa sasa nimebezi sana kwenye masuala ya mapishi. In short, naweza nikasema biashara ya chakula. Aliyoko mbele yangu ni bosi wangu mtarajiwa. Sasa siwezi kusema ni bosi tayari, bado ni bosi mtarajiwa ambaye cha kwanza napenda kwanza nimshukuru Mungu, cha pili ni washukuru na nyie kwa kunichagua. Tuko wengi, lakini kama karata imeniangukia mimi, that means ni baraka, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Na uhakika yatakuja mengine na mengine. Bidhaa iliyoko mbele yenu ni Vinat Juice. Kabla ya kuchaguliwa niwe balozi, hii ni bidhaa ambayo nilikuwa naiuza ofisini kwangu. Baada ya hapo nikawa najaribu kumpa maoni mtu ambaye anaileta. Kiukweli mimi huwa hata nyie mkiwa mnaangalia mtajua mimi sipendi kuwa balozi ili mradi niwe balozi niwafurahishe watu au yani ionekane Esha ni balozi wa hiki Esha. No, mimi mpaka niangalie bidhaa nijiridhishe nayo, nikishajiridhisha nayo then tutakaa mezani tukubaliane. Baada ya kuletewa hii bidhaa na kuijaribu ofisini kwangu, na pia nilikusanya maoni ya wateja wangu, naomba niwahakikishie kupitia mimi sio mtu wa kupenda kelele nyingi, napenda vitendo. Basi kwa Vinat, cha kwanza ni juisi fulani ambayo naomba niongelee in short kwa sababu kaka ameshaongelea. Ni juisi ambayo ukinywa ya moto inaenda, ukinywa ya baridi inaenda. Unajua kuna vinywaji ambavyo ukinywa kama ni cha moto usiniletee, lakini sasa hii inaenda kote kote. That means kwamba ni kinywaji ambacho cha kwanza kitakusisimua na kitakufurahisha wakati unakinywa. Kwa sababu nimegundua pia wametumia matunda halisi tofauti na wengine ambao wanapenda kutumia chemicals ambazo ni hatarishi hasa kwenye jamii. Umeelewa vizuri? Na nikaisoma vizuri na kuidadisi, nikagundua pia ni ina virutubisho tiba ambavyo vinasaidia mmeng'enyo wa chakula na msukumo wa damu. Kitu pekee ambacho kimenifurahisha kiukweli kupitia hii juisi, naongea ukweli according to my experience ya vyakula, kwa sababu hata mimi nauza vinywaji hapa. Yani ukinywa kama ni passion, haki na kwa pia utarudi hapa utasema Esha, ulichoongea ni cha kweli. Yani passion unaifeel ni passion, sio kwamba unafeel kwamba kuna kaladha ka passion kameongezwa, no. Kwa hiyo 100% labda kwa mimi nilivyoiona ni matunda 100%. Yes. Kwa hiyo rasmi naomba na nawaomba tuipokee, na hii inasambazwa na AJ Sons Enterprises Limited ambao ndio watu walionichagua mimi niwe balozi wao, na rasmi leo nahisi ndio tutaingia mkataba kwa muda ambao tumekubaliana sisi wenyewe na kwa kiwango cha malipo ya shilingi ya kwetu wenyewe. Siwezi kusema okoto, wewe nitaletewa nani hapa matatizo mengi sana, na rafiki yangu anaitwa Habiba ataanza hapo kuniletea shida zake nyingi nyingi, namjua. Kwa hiyo tuishie tu hapo, naomba waipokee kwa sababu inatumika kwa kila rika, haina kilevi, na nahisi vitamin zile zinazopatikana kwenye matunda utazipata kupitia kinywaji hiki hapa Vinat Juice.
Exactly.
Kuna la ziada? Ngoja niongee tena. Nahisi nina amani zaidi kwa sababu hata nikikuuliza wewe mara ya mwisho ingia kwenye peji yangu au niambie kwenye tukio gani umeona mimi nimeposti niko na watu tofauti na mume wangu au kazini kwangu. Niliamua haya maisha niwe mwenyewe.
Sawa. Kama dada, lakini pia ukiwa kwenye ndoa kama mke, nataka nisikie take yako ni ipi katika hili. Tunaona Lukamba na ex-wife wake, alikuwa mke wake, wakivuana nguo mtandaoni, wakishambuliana. Lukamba anaongea akimsema mkewe, alikuwa mkewe, mkewe pia anamsema Lukamba, kama kudhalilishana hivi. Ile wewe nafikiri umeiona, unaichukuaje na una lipi la kuambia wadogo zako hawa kwa Cecy na Lukamba?
Yaani siongelei kwa kuwa nina ukaribu nao, lakini haileti picha nzuri kwa sababu wanakoendea watavuana nguo zaidi. Unajua, wakatae wakubali, huwezi bishana na mtoto wa kiume ambaye ulilala naye bila nguo. Anakujua undani wako na nje ulivyo.
Sidhani kama ni sahihi. I wish kungekuwa kuna watu wazima ambao wanaweza kuamudu hawa wawili wakaingilia kati. Nahisi Lukamba ni mstaarabu, at least Lukamba namfahamu kwa sababu alikuwa ni mteja wangu. Ni mstaarabu, najua atakapoambiwa anaweza kusikia. Kwa upande wa Cecy pia sidhani kwamba ni mkaidi kiasi hicho kwamba asielewe, lakini haileti picha nzuri kwa sababu panapo ubaya wema ulitangulia. Yes. Wasisahau hilo.
Bye. Panapo ubaya wema utangulia.
Na nikimaliza sifanye interview.
Shamaliza kila kitu.
Ndio nishamaliza hapa.
Okay, basi tunasaini mkataba.
Panapo ubaya wema utangulia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.